Mbele ya watu, waone matendo yenu mazuri, watukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen. Nuru yenu. Katika mashairi ya juu alikuwa amesema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini tena anaongeza, ingawa amewaambia wako nuru, tena anawaambia nuru yenu ifae nini? Iangaze. Hizi zote iko taa zenye ziko huko, lakini hii ampule ziko na waka, zile haziko na waka. Mekameme zote ni ampule. Maana yake zile hazijapewa amri ya kuwaka. Mimi nataka niwaambie hakuna Ukristo kama jina la Mungu halitukuzwe ndani yake. Hata tukafanya miujiza, hata tukafanya vile tunataka, kama jina la Mungu halitukuzwi kwenye tunashinda, hatuyafanya yenye Mungu anaomba kwetu. Ndio maana Yesu amesema jina lako litukuzwe duniani kama wapi? Kama mbinguni. Maana yake jinsi anavyotukuzwa mbinguni, anataka tukuzwe vile katika maisha yetu ya kila siku. Lengo la habari njema ni kufanya kila mtu anayeamini kuwa kiumbe kipya, ili Mungu atukuzwe duniani kama mbinguni anavyotukuzwa. Ndiyo tumesikia na kuamini habari njema, tumefanya vema, lakini kunahitajika tena kujua namna ya kutendesha maneno ya Mungu kila siku ili Mungu aweze kutukuzwa. Tuliweza kufanya tablo yenyewe iko na sehemu kubwa mbili, sehemu ya Mungu na sehemu ya mtu. Tunaweza shindwa soma vyote vyenye tulifikiria, lakini vyenye tutasoma, jaribu kuona kama sehemu yako ni gani na yenye Mungu naye amefanya ni gani. Nawaza ile tablo imeweza kuwa kwenye ubao, hakuweza kuifikia. Nasema kunakuwa sehemu ya Mungu, kunakuwa na sehemu ya Mungu. Kisha sehemu ya Mungu tutasoma shairi la Waroma sura 6 shairi la 3 hadi 6. Waroma sura 6 shairi la 3 hadi 6. Tahitaji patia ndugu Viki mikrofoni, atatusomea sehemu ya mtu. Mimi nitakuwa nasoma sehemu ya Mungu na ndugu Viki anasoma sehemu ya mtu, ili tuweze kutembea tukielewana. Tunasoma Roma, ile ni sehemu ya Mungu, lakini sehemu ya mtu Viki atafunula Roma 6 verset 11. Roma 6 verset 11. Tunasoma 3 à 6 ni sehemu ya Mungu. Na verset 11 inakuwa sehemu ya mtu. Alors ninasoma Waroma sura yake ya 6 na shairi lake ni la 3 hadi la 6. Inasomeka hivi: au hamfahamu sisi sote tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika kufa kwake? Hivi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika kufa, hata kama Kristo alivyofufuka toka wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo tutembee katika upya wa uzima vile vile. Kwa maana kama tulivyoumbwa pamoja naye katika mfano wa kufa kwake, tutakuwa katika mfano wa ufufuko wake vile vile. Tukijua neno hili ya kama mtu wetu wa zamani ulisulubishwa pamoja naye, mwili wa Zambi uharibiwe, tusitumikie zambi tena. Hiyo ni sehemu ya Mungu. Mungu alitumika ili atupatie wokovu, akatayarisha Yesu Kristo. Wakati Yesu alipanda yulu ya msalaba, na alisema nitakapopanda yulu ya mti nitavuta watu wote kwangu. Maana yake watu wote, ulimwengu yote ilivutwa ndani ya Kristo. Na wakati Kristo alipokufa, wanadamu wote wakakufa pamoja naye. Wakati Yesu alizikwa, wanadamu wote wakazikwa pamoja naye. Hiyo ni tendo la kuamini, kwa sababu hatukukuwaka kule tena. Si tuko wa kizazi kingine, Yesu alikuwa kwa kizazi kingine, lakini tendo la msalaba linaenea ulimwengu yote na vizazi vyote. Hakuna kizazi ambacho kitasema hakijui kukufa ya Yesu. Yeye alipokufa alikufia ulimwengu yote. Nafurahia na maombi yake Getsemani. Alisema, Baba, haniombee hawa peke yao, ninaombea watu wote na watakaozaliwa na watakaosikia habari njema yao. Uko kwa priere ya Yesu na chama pasteur directeur na hawa watoto nao biko kwa maombi ya nani? Ya Yesu. Nao aliwaombea na wewe watazaliwa kesho. Yesu aliwaombea akasema, na wenyewe watazaliwa tu sawa watasikia habari njema, ninawaombea. Habari njema ni kwa watu wote. Mungu amefanya kazi, sote tulikufa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja naye, alipofufuka tukafufuka vile pamoja naye. Ile iko kitu yenye ifo unaamini. Mais usitafute demonstration. Utafuta munidemontre na tunaweza shindwa kukudemontre, lakini ifo unaiamini. Kisha verse ya 6 anasema kwa ajili ya ile tujue kwamba tuko na sababu ya kujua, akili yetu inaangaziwa juu ya kifo ya Yesu, juu ya kazi yake kwamba ni kutupa uzima. Tunajua ile kitu. Ndio verse 6 inasema tukijua neno hili ya kama mtu wetu wa zamani ulisulubiwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi uharibiwe, tusitumikie dhambi tena. Ile tunaiamini. Mara unasema utu yangu yenye nilizaliwaka nayo ya kupotea, wakati Yesu alitundikwa juu ya muti, nilikuwa mara moja ndani yake, ule mtu wangu wa zamani akakufa pamoja na Yesu, na kusudi nisitumikie dhambi tena. Sasa sehemu ya mtu, ndugu Vini, tusomee verse 11.
Considérez-vous comme morts pour le péché et comme vivants pour Dieu dans l'union avec Jésus-Christ.
Hivyo ninyi mjihesabu wenyewe. Hapa anasema wewe, kwa sababu imeandikwa kwamba Yesu alifufuka na mwili wa utukufu, na sie tukafufuka na upya wa uzima. Wakati wanasema tulifufuka na upya wa uzima, maana yake shie tunafufuka, Yesu na utukufu anaenda. Na tukikumbuka yeye sasa alifufuka mpaka aliambia mwanamke usiniguse, kwa sababu alikuwa na mwili ya utukufu. Lakini sie tunafufuka na upya wa uzima, maisha mapya ndio tunafufuka nayo, na tuko na mwili ile ile yenye tulikuwa nayo, lakini uzima wetu, maisha yetu inakuwa mapya. Asa verse wanatupa hapo, sema kila mwenye amesema ameokoka, yeye ajihesabu kuwa mfu kwa maneno ya nini? Ya dhambi, na akuwe hai kwa maneno ya haki.
Inahitajika wewe ndio ufanye ile tendo ya kujihesabu kuwa mufu. Mbele ya makosa unakuwa mufu, mbele ya matendo ya haki unakuwa hai. Ile kitu sharti wewe ujifanyie, ile haiko kitu tena ya kusema Saint Esprit ndio kuye kufanyia. Wewe ndio inaomba ujihesabu kuwa mufu. Nilijiuliza mtaelewa hii kujihesabu kuwa mufu. Nilikosa kama nitatumia mfano gani, lakini nilipata mfano mmoja ya Biblia. Tujaribu kusoma Wakorintho ya pili sura 4 shairi la 10. Wakorintho ya pili, ili uelewe kujihesabu kuwa mufu. Sura 4 na shairi lake ni la 10. Shairi la 10. Lakini tunaweza kuanza shairi la 7 ili tusikie shairi la 10. Shairi la 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Umesikia wanasema vyombo vya udongo. Manake tulifufuka na Yesu, lakini tu tungali na mwili ya nini? Ya udongo. Lakini na maisha mapya. Sasa anasema katika ile miili yetu ya udongo tuko na tresoro na hazina. Hata ukubwa wa kuzidi wa uwezo uwe wa Mungu, wala si wetu sisi wenyewe. Verse 8. Tunasongwa pande zote, lakini hatufungwi. Tunaona mashaka, lakini hatushindwi. Tunateswa, lakini hatuachi peke yetu. Tunatupwa chini, lakini hatuangamizwi. Siku zote, ndio verse 10 niko natafuta. Siku zote, bila mwaka moya, bila siku mbili, bila siku iliyokokaka tu, siku zote tukichukua katika mwili kuuawa kwa Yesu, hata uzima wa Yesu vile vile uonyeshwe katika miili yetu. Amen. Anatupa amri mu verset 11 ya Rome. Anasema kila mtu ajihesabu kama mufu kwa maneno ya dhambi, na kwa maneno ya haki unakuwa hai. Iko gisi mkiswahili yetu Goma tunazoea sema tuachiane makazi. Tuachiane makazi. Kwa mfano, maso iko na kazi yake, boy maso iko na kazi yake, engineer iko na kazi yake. Kwenye nyumba kuyala kila mtu anafanyaka kazi. Mwenyewe anapiga hii manjanja iko na yake. Sawa, mimi hapa sana naona nyumba iko na bana sana. Sasa unajiuliza batapigaka manjanja namna gani? Bamaso nabo wanajiuliza. Juba maso wanasimamaka kubikwa. Mimi kupiga manjanja yeye hasimamake kukikwa. Kisha ni kazi yake. Sasa naona anasema ujihesabu kama mfu. Sasa hapa anasema katika mili yetu tuko na hazina. Na ile hazina ni neno la Mungu, ni uzima wa Mungu ndani yetu. Kisha anasema inatusaidia utukufu uwe wa Mungu katika maisha yetu. Sasa anasema kila siku tunachukua mauti wala kufa ya Yesu ndani ya miili yetu, kusudi uzima wa Mungu uonekane mu matendo yetu. Sijui kama mmesikia ile andiko. Maana yake ninatembea na ninabeba kufa ya Yesu. Kisha ile kufa ya Yesu inabadilisha namna yangu ya kutenda. Kujihesabu mufu kwa dhambi ni kujua kenye ninachukua ndani ya mwili yangu njo kenye kitaonesha matendo yenyewe nitafanya. Kama hauna Kristo ndani mwako, utatafuta utende mema, hautaweza, kwa sababu akili yako haiyaangaziwa, hauyapata nuru, hauyapata uzima wa Mungu ndani yako. Mwenyewe anabeba maiti iko tofauti na mwenyewe haibebi. Sijui kama tunaelewa. Wenyewe wanabeba serikali wanaendaka polepole. Na hata kama dunia ilishaendelea, kuko vyenye haviwezekanaki kwa nyumba hiki. Siyaona, Si aonaka hata mtu anavutaka sana na mnabeba cercueil na mnatije kukitu. Mlishakaona hiyo? Mtu haezi vuta na anabeba cercueil. Kisha biko naenda wanabeba cercueil naye anatia kiboko kukichwa. Hapana. Amwe kitu kuwe fu. Amwe ke balibebesha cercueil ya mwendawazimu. Lakini mwenyewe iko na akili. Sana beba cercueil anaacha kimbao. Na ukimuuliza haukuvuta ati tumeshinda, maana yake kwenye maiti. Just kupata kwa wakati kakuhakisha hata miguu basi. Ndiye anashtukiaka amalize kutia maiti mkaburi, akimbia aende vuta kwa sababu ameacha maiti yenyewe ilimzuia kuvuta. Na shia tunachukua mauti ya Yesu. Kisha inatusaidia ili tusifanye dhambi. Pourquoi? Tunajua kwamba vyenyewe viliweka Yesu yule ya msalaba ni wizi, uasherati, ulevi, uchawi. Vile vilikamata Yesu vikamtia msalaba. Alors nini nasema? Vyenyewe viliacha mtu anatundikwa yule ya msalaba. Sitavifanya. Sasa nasema siku zote. Maana yake utakatifu uko siku ngapi? Zote. Kwa sababu tunachukua mauti ya Yesu Kristo. Mauti ya Yesu Kristo. Mpaka na si baba sasa tuko kwenye maiti. Sasa tumesimama kwenye maiti, hata niko na kile ya kwangu bibi yangu haizi kia nikamata yote. Atasema basi iko kwenye maiti, tumwache kwa pale aanze maliza ile kipindi. Atasufria anasema basi sasa maliza ile kipindi njoo ninamuomba kile. Donc ninataka sema kwamba anasema mjihesabu kama wafu. Mfano mwingine ambayo inaweza kuwa pengine dhaifu, wakati tuko mjeûne de prière. Oh, si wewe unaambia mwili yako nasema sitakula. Je me souviens tulikuwa na prière ya mafungo juzi. Sasa nilifika kwenye kilio kule chini. Sasa madame akaniambia watu walikuwa nafika pale wa kutoka kwa prière wanakuwa na sikiwe wakishasikia chakula. Ndio sasa oh, mnataka kula sasa mtu anatokea nje kama anaenda ongea kwa telefoni na njoo vile ashaenda. Kwa sababu hataki akule. Aliambia mwili yake sitakula, nitakula 18h. Na ile inakuwa kama kwake anatembea mnajua sema leo niliambia mwili yangu sitafanya nini? Sitakula. Hakuna mwenye anakuambia wewe ndio unaongea na mwili yako. Na siku ulisema hautakula, ndio siku unapataka chakula ya bien. Na wenyewe watakugeresha na mwenyewe atakuzia frite ya bure. Sasa huo unapita kwa barabara na daye malheureusement hatuyaweza kujitoa kwa Mungu. Ninakumbuka mwalimu wa hifadhi zamani alikuwa anatuambia siku tafunga usitembee. Na hivyo tunakomprendre ke mafungo yetu ingali rejareja. Juu tunafungaga na tuna mwakibite birere. Ndio sisi tunafungaga watu wanafunga kwa vendredi nani juzi wanakimbia birere. Kisha wewe peke unajitia mu majaribu. Je, unaja jiuliza ni kula ni sikula. Kwa tena andiko ingine nakuja mkichwa hapa kusema watu wasijue gisi niko mafungo. Nikimwambia kitu niko mafungo nitakuwa hata kwa wamejua. Sasa nifanye nini? Kisha wewe peke unapigana na mwili yako. Lakini ungelijifungia kunyumba ingekuwa heri. Lakini sasa chakula imefika, wewe peke unaambia mwili yako nilisema sitakula. Na jinsi meditation yetu ilisema, mimi ndio nitasema sitaingia humu. Mie ile haiko kesho ya prière kusema nionyeshe kama niingie humu. Akili yangu kuangaziwa kwamba ninabeba mwili wa Kristo. Mie ninasema kuivi sitafanya. Sasa anasema nani mpaka kuombea? Okay, pale niko deja tayari. Yohana anasema muwe wafu kwa dhambi, hai kwa maneno ya haki. Na kutokuiweza mimie kujua ninabeba nani. Si kama unanisikia. Washoni kabisa niwaambie. Leo dunia iko sema. Nilikuwa naongea na kijana wangu siku moja, niko namuuliza kama anajira ka telefoni yake. Wakati unaingia mu TikTok, mu YouTube na uko safi, akili yako iko safi, dayo umetoka mu prière, ndio unataka ona kama information zote ziko.
Sasa unaclique tu YouTube pa banaleta titre ya kwanza, banasema gisi ya kupiga lengalenga. Titre ya pili, gisi ya kutunza diabete. Titre ya tatu, Kinshasa kulipitika nini? Titre ya nne, uko na défiler, uko naangalia matitre. Na titre nyingine unakutana wa baba iko buchi na mama iko buchi, banaandika chini gisi ya kufanya mapenzi. Titre ya tano. Sasa zile titre ziko naongea na akili yako. Weye njo utachagua. Haiko YouTube njo zambi, lakini weye njo utafanya zambi. Hizi zote zinaomba uclique ndani yake, zote zinaomba uzisome. Hivi sasa naona venye iko buchi, mie njo tasema umu hamuna vya kunihusu. Nina défiler, ninakuta kwa naandika hii chai inaweza maliza diabète vyetu. Oh, ya kunihusu njo vile. Ninaingia ninasoma diabète itaisha vile njo vyangu. Na ule malaya yeye ataangalia vile vya babuchi kama navyo vinatembea, kwa sababu naye njo vyake. Kwani na unaokoka hautajinyima mtandao. Kwa mfano sawa leo telefoni kama tu inakosa moto msaha mbili, ya unajisikia saa mbili telefoni na inafungiwa. Unawazaka kama franga zishapita, unawaza kama matunda kama zishaenda. Omwe basikuite meno kwa lini. Omwe basikuite mena huko wali. Alors hatuwezi kuambia tuseme nibambie si hatuko baurani. Baurani wanasemaka vyehe wenyewe, wanasema turudie kuutandisi vya zamani vya asili. Tukulie kwa masahani za miti, tukulie tulale na vitu vya asili. Malheureusement haiko na telefoni. Malheureusement. Kisha sisi hatutakufundisha kwamba kuko vitu telefoni ni zambi, hatutakwambia vile. Lakini Mungu mwenyewe iko ndani yako, uzima yenye iko ndani yako. Ndio itakwambia hiki naweza ingia ndani yake, hiki hapana. Alors ba jeune garçon, saa zimoya zamiri zenu zinashinda na zinachafuka, na mama zinachafuka kwa sababu usiku ulilala 22h uko naangalia filme yenye mpaka na wewe walizitengeneza, wanasema hii ni filme afami na bibi, hii ni filme mpaka sasa unasoma kuko na baba naandika usione hii filme na uko mbali na bibi yako. Vile yote wanaviandika, mimi nishasoma. Wanaandika usifate hii filme na uko mbali na bibi yako. Usifate hii filme. Alors ile filme yenyewe unajua pia wanasema usifate mbali na bibi yako. Wewe njoo ule uko kwa kwanza hauya oa. Kisha unaifuata. Bon, unaweza tazala nini ndani yako? Kisha sasa itachafua dhamiri yako. Itakuwa kama Ukristo ndio uko nguvu, lakini wewe ndio haukuua mwili yako. Unahitaji wewe unaambia mwili, unasema sitafuata hiki halinihusu. Ndatire mwavyo faida gani? Wewe ndio ufanye hivyo. Ndio nasema mjihesabu kuwa wafu. Na sasa dhamiri yako itachafuka, ndio vile va mingi sasa sana fika muibada, ndio vile vinashinda viko napita mwakili na tuko na adore, kisha anaacha anakosa maneno ya kusema, kisha na reve. Mnakosa kama mtu hapate maneno ya kusema kumbe dhamiri yake inachafuka. Inachafuka. Mjihesabu kuwa wafu. Tunachaguaka. Ndio maana Biblia ilisema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Tena Yesu alisema mkitembea kwangu mtatembea katika nuru ya uzima. Nuru tunatofautishaka. Niliwaambia Paulo aliandika andiko moja ya makali hatuisikia. Mimi alisemaka vyote vyenye vilikuwa faida kwangu nilivihesabu kama nini? Kama mavi. Ninafurahi Biblia jua haisikiake haya. Nikisema mavi bibi yangu atenda niambia usiku, bwana wewe baba umesema mavi kumwaza baba. Oh, Biblia hayo inasema nilihesabu kama mavi. Parce que Paulo alijua mavi ni nini. Na anajua quel niveau tunaichukia. Nyie hamwendaka kwa mapori, si wewe tunaenda kwa mapori, ukienda fanya grand besoin unasimamaka na kweli haugeukake tena.
Geuka na kuyenye biko na faida lakini havitukuze Mungu. Navyo tunavigeuka. Alors Paulo anaenda muru, niko namwangazia sasa, eske vyote vyenye viko msoko haturuhusiwi. Hata Biblia ilisema muze vyote. Biblia ilisema vile mazingira ya Wayahudi wenyewe walikuwa wanachagua chakula selon verset yenye iko msoko. Kitu kikifika msoko basi ukiuze. Pale ni machakula. Lakini mie niko na akili ya kuniambia sio onaka hii pombe hata ninaona ya niko naikunywa sita. Ninashukuru siku moja kulikuwa mariage ya Papa Vete ya no kukunywaka ku champagne. Na wengine wa mingi hawakunywa champagne wanasema mie ninaonaga kama mtu anaweza imba kwa Swahili kwa. Donc ukisha kunywa tu verre usishangale utoke kule ushaanza hivi. Lakini wenyewe wako informé atakunywa. Alors il faut na wewe uende jiinformer. Sema hii ni pombe. Kusema pombe baba français walitaka boisson. Kusema boisson ni vyote vya kukunywa. Mpaka na mai ya mzuri wanaita l'eau de boisson. Kusema l'eau de boisson kusema ni ya kukunywa. Kisha kitu kukiita boisson haiko kusema mara moja ilikuwa zambi. Lakini mie ninakumbukaga siku moja walinibebaka fasi nani njia no. Nikashinda na mtu wa leta, alikuwa ni marafiki yangu mtu wa leta. Kisha na tuko tukakutana mtu wa leta mshefu hapo kutoka Kagoma. Sasa akamwambia hapa tunakula msako. Hauwezi jifanyisha unatoka Goma. Tupeleke mkate. Ukae, mimi nikaenda. Kwa wasika wawili na mie mmoja. Muhusika mmoja tunasomaga naye, mwingine ni Mwadventista. Nikaenda. Na ule gasusi kama nasoma mdini gani. Sasa wakasema kila mtu achague guu yake. Sasa na ule pia akatuambia tusikosome moins de $20. Tujikaze, ndio kila mtu akamate, tujikaze tusimwache hivi, tukosome bien. Sasa akasema unipatie Red Bull. Sasa mie si aiona, si sikiaka na ile jina. Sasa mwenyewe anasema Red Bull ndio mwenyewe nasomaka naye. Nikasema ndani iona mimi si aiona. Wakaileta wakatia pale. Nilikuwa nikala pembeni yake nikasoma. Na ule mwingine naye akasema Red Bull. Sasa akili yangu sasa huyu ni mumesi, huyu ni Mwadventista. Sasa Red Bull. Ndio akili yangu kaniambia lakini si ikunywa. Nikikunywa kwa nikaomba franga. Nikasema mnipe franga. Sasa unataka haribisha kalikili. Zile siku Red Bull kutema na iko $5. Sasa unataka haribisha kalikili. Nikamwambia badi mie si ya kunywa Red Bull, sijua hata. Sasa ule mumesi wetu akaniambia, maana unawaza niweze kunywa pombe. Nikasema hata kama siwaze vile, mie si kunywa. Mnajua mahakili zetu ziko dhaifu, kila mtu kwa namna yake. Hapa kwa mwenyewe anaweza kunywa koka tano na atatembea, kwa mwenyewe kunywa tano akili inazunguruka. Sasa mimi kwa siku yake energy. Akili yangu ilikatala sitakunywa energy. Mimi kwa naikunywa. Sasa naipata wanaweza ileta huku mbarbirio, anikamata nikunywa. Mimi akili yangu nilisema sitakunywa energy. Sasa tulikunywa cigarette. Sasa tulimaliza. Ndio nikauliza, nikakamata ile koka, nikasoma pole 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 pole. Ndio nikauliza ule, lakini hii si nasikia kose ni pombe. Juu mimi nilikuwa najua kila kinywaji ya share ni pombe. Ndio vile nilikuwa najua. Kumbe kuko na kwa share mwenyewe ni pombe. Mimi najua kila kitu ya share ile ni pombe. Ndio ule pia akaniexplikia akasema hapana, hii ni Red Bull. Yenye iko sasa kwa na akanionyesha akaona wanaandika 0%. Mara moja tungali mule akanionyesha Biblia hii ayo iko na alcohol. Hii ni yenye inalewesha, ukikunywa ile basi. Ile siku akili yangu ikafanya nini? Ikafungula. Depuis pale siku yake malofu fulani bila kuangalia. Foni yake so. Ninataka kuambia nini? Kutembea katika utakatifu ni kesturi ya akili zetu kuangazia. Ndio maana alisema mkijua. Maana yake tunajua, na kitu yenyewe unajua unakuwa mtumwa ya ile kitu. Unakuwa mtumwa ya ile kitu. Alors, wewe ndio utatembea unasema hii njia sitapita mwayo.
Imekuwa 18h. Ninarudia kunyumba. Aba wamama hawataka mkweli. Aba wamama wote hawaolewe pia washatoka manyumba yao. Mie mama wa kunyumba sitakuwa na shida nao. Wewe ndio unafanya kile engagement. Ile haiko kusema Mungu nisaidie nilikuwa naona wa kushinda nao. Hapana. Ile prière Mungu na hata isikii. Kwa sababu shaka soma andiko ya kusema eti heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la nini? La waovu. Alors sasa naona bagarso wa mkartie yetu wote biko na shida kwenye wanavutaka bangi. Hata huko evangeliste mkubwa, juu haiko programu ya mahubiri, usiende shinda pale. Usiende shinda pale. Uko jeune fille umeokoka. Garçon anaongea na wewe. Pima uliza anaongea na mimi na lengo gani? Na lengo gani ndio anaongea na mimi? Eske huyu hana lengo ya kunitongoza huyu? Mara unasema hii message yake gisi na kuya sitarudishaka kwa ingine. Mais garçon anakuandikia message na kuambia uko bien. Vraiment dada uko mzuri. Na wewe unarudisha kwingine. Lengo yako ni nini? Kisha siku utabebewaka na ule garçon unasema ni majaribu. Oro wewe peke ndio ulijifungulia njia ya majaribu. Bababa usikuwe na shida na bababa wa kulewa na utalewa. Pale usiniambie hapana, mtu wa Mungu hakosaki. Ninataka kuambia kama ukishinda na wakulewa papa Abel, na wewe utakamata kavere tu siku moja. Leo utauza vitalo au wanauza makiksi na vingine. Kesho unauza vitalo. Kesho yake hautauzaga vitalo, utasemaka mwive yangu ya vitalo mchange mdo. Watakwambia pima changa. Haina kufaa kitu na kweli haina kufaa kitu. Niwaambie nikikunywa chupa ya Primus siwezi kufa. Tutakuwa ni gisi niko hapa na siwezi lewa hata. Lakini akili yangu ndio inaniambia hii nilikufa kwayo. Hii ndio niko hai kwayo, lakini hii ninakufa. Mwingine akaniambia, mtemwele Jehova akasema, Pastor, sasa uko nasema tuko watakatifu. Unajua nini ulichagua kama mwanamke wa kuoa? Sikuchagua mwanamke wa kuoa, sasa yule mpenda. Na kupenda maana ulimtamani. Sasa pale unaokoka namna gani? Nikamwambia Mungu ndiye aliweka ile kitu ndani yangu. Mungu haiko Mungu wa desordre. Ndio aliweka ndani yetu shwa. Na akasema hii mti usikule, hii ukule. Ile ilikuwa kuumba ndani yetu uchaguzi. Na maandiko nasema katika shamba kulikuwa mti ya mzuri kwa kutazama, mzuri kwa kukula, na ya kupendeza tu, na ya uzima. Sasa na mauti na iko hapo. Sasa hivi unaona liua unasema hii mti iko mzuri. Mimi haiko ya kukula. Kusema fili ni wa mzuri haiko bibi yangu. Kuko wasichana leo aliumbika, unamwangalia huyu msichana aliumbika, lakini haiko bibi yangu. Haiko bibi yangu. Alors sharti uweze kutofautisha vitu. Njoo aliniambia kama unaokoka ungelikamata tu bibi ni bibi. Namwambia hapana. Siwezi kamata bibi ni bibi kwa sababu Mungu aliweka ndani yangu uchaguzi. Hivi siwezi kamata bibi ni bibi. Kutaka sema sasa natembea nikutane mwanamke wa ae, akili yangu nasema nililunga na Solange, ule ndio bibi yangu. Akuwa wa mzuri wa ae, akili yangu itaniambia wako ndio wa mzuri. Wako ndio wa mzuri. Alors nitatembea na mimi najua kisha siwezi stukia na nishawaza kama bibi yangu kumbe ni wa mbaya. Hapana. Kwa sababu akili yangu ilitiwa nuru. Ninajua mwili yangu ninaitia mpaka Paulo aliandika akasema tuweze mili yetu tuiweke katika utakatifu. Nasema huyu mwanamke hata kama ananiangalia sana, mimi sitamwangalia. Na Job aliandika kile andiko akasema nimepatana na macho yangu. Nimeiambia usiangalie kahaba mara ngapi? Sasa anaweza muona ya kwanza, juu macho hayana mpaka. Anamwona na mwimbaji aliimbaka premier regard na deuxième regard. Maana yake ninaweza muona ya kwanza. Kisha ninaambia akili yangu, Akasema mie ninajua na ninasema ni vizuri mwanamke asiguse mwanaume. Sasa wanatuambia gizi tutatembea kila siku tuhesabu mili yetu kwamba imekufa. Ndio maana niliwaambia kwamba sasa niko mjeni, mimi ndio ninasema nitakula saa fulani. Maana yake kuokoka, msiwaze kama saa utaokoka. Nilishawaambia tena siku moja. Nikamwambia kwamba nilipata tulikuwa na mjane mmoja ngaki malazima shida shindwa kusikia kama maombi nilimwambia. Kaniambia pastor uko na niombee. Mungu anipe sura ya mbaya. Baba sasa wananiona mulutatelo zamani. Nikamwambia siwezi omba hivi peke yake. Ndakuombea upendeze. Ndio nilimwambia ndakuombea upendeze. Kwa sababu gisi baba biko na kukotoa hivi ndio tutajua kama uliamini namna gani. Juku watu wale wanawazaka wanaokoka na hawayapendewe. Anawaza ni Mkristo wa sana na hayafika kwenye marufu wa bure. Siku atafikaka kwenye ya bure Mkristo mnaishi. Nikamwambia mama, sharti tupendeze. Mungu alisema mili yetu tuiweke safi. Sasa watakuwa wananipenda penda tu. Ndio. Ifo wakupenda na uliumbiwaka ili upendewe. Mliumbiwaka wajeni fi ili mpendewe. Na sie baba tuliumbiwaka puke na nyinyi mtupende. Lakini imani yenyewe iko ndani yetu kumbe najionesha. Na mimi nakotaka wakunipenda. Na mimi nishapata mama wa kunipenda. Lakini nikamwambia umefanya mzuri kunipenda, lakini niko mtu ya Mungu. Basi nikamwambia tu nikasema mimi niko mtu ya Mungu. Sasa maana wewe tu hawezi nipenda, nimekwambia niko mtu ya Mungu. Na ikaishia pale na maneno ikaishia pale. Siwezi sema nimejaribu, sharti anipende. Sharti anipende. Kisha kila mara watu wanasema Ukristo umeshindikana, akishapata wa kumpenda, mara mara unaona. Ule pale anaonyesha mkwazi, juu amenipenda manake nimefanya dhambi. Hapana. Kukupenda haiko probleme yako. Haiko probleme yako. Na siku nyingine tulihamakiaka mtu mmoja mkanisa Butembo. Mtu mmoja kama tulikuwa mbaraza, akasema tuonye mama fulani mkanisa asikuwe napita mbele ye peke juu mwili yake isitamanishe baba. Nikamwambia ule tukatoa ule mama sema hauna haki. Eske ulijuaka Mungu? Donc mtu maumbile, kila mtu kuna maumbile yake. Naye Mungu ndio vile alimuumba. Sasa tukataka mwambie asitoake sadaka. Bona mjia tukue napita na tuko nafunga macho tusimwangalie. Ninataka kuambia tulikufa kwa maneno ya dhambi. Na shie tunakamata mili yetu iwe imekufa kwa dhambi, lakini kwa maneno ya haki ikuwe hai. Sasa malheureusement vitu vyote vya haki ndio vyetu tunaonekana kama tunakufa, vya giza ndio vyetu tunaishi hapa. Sasa iko individuel tunakosekana shie wote. Megisi mko naongea habari za sasa. Mko naziongea haiko iko na shida. Habari za sasa mnazijua. Mko naziongea haiko iko na shida. Na mashairi tuko naisoma namna gani? Mtu haya soma na verset moja waliuliza baba alisoma ni wachache. Lakini tukiuliza mwenye safanya kampanye ya hali ya sasa ni wengi katikati. Mara hiyo na mama washa kwa politisi. Na mama unakuta mbisi na kwenye pako basi unajua hizi siku. Unashindwa kufanya kitu ya kujenga ufalme, vya kubomola tu ndio vyenyewe unafanya. Tukue hai maneno ya nini? Ya haki. Mtu amekukosea, eske hawezi activer pardon? Unaweza activer pardon kwa sababu mjue tunda zote za Roho hazitokee limoja. Kila tunda inatokea kwa wakati yake. Una activer pardon, unasema mtu amenikosea, mimi na activer pardon. Pale hautafika kwenye fulani, unasikia yeye fulani alishafanya, yeye hautafaa tena vile juu ulisha mpardon. Ulisha mpardon. Tusome andiko ya pili tukienda maneno ya kumaliza. Tutaweza kusoma Waebrania sura 10 shairi la 10 na la 14. Ndugu Viki utatufungulia Jean chapitre 5 verset 18.
Waebrania sura 10 shairi lake ni la 10 na la 14. Shairi la 10 nasomeka hivi: katika mapenzi haya tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Verse 14. Maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele wenye kufanya nini? Wenye kutakaswa. Ile ni kitu ya kuamini, hayombe makalikili, funa amini kwamba kwa toleo ya Kristo moja nimekamilishwa hata siku ngapi? Hata milele. Na mtoto wako mwenye hayaokoka, mwenye yuko mnyumba alifanya degaja, naye hii andiko kwa yulu yake, na amekamilishwa hata siku ngapi? Hata milele, mpaka siku ataamini. Sasa ataamini ile andiko inafanya kazi yulu yake. Na walevi wote wenye iko mwingine, hii andiko iko yulu yao, nao wamekamilishwa hata milele. Lakini anahitaji aiamini. Na usiseme viliendaka, ujue kwamba Yesu alipotundikwa mara moja tukafanya nini? Tukatakaswa. Sasa tusomee Yohana ya kwanza sura 5 shairi la 18.
Nous savons que quiconque est né de Dieu ne pèche point.
Tunajua kwamba mtu aliyezaliwa na Mungu hafanyi dhambi,
Mais celui qui est né de Dieu se garde lui-même et le malin ne le touche pas.
lakini ule mwenye amezaliwa na Mungu anajilinda mwenyewe mpaka dhambi isifanye nini? Isimuguse. Si mnajua kutakaswa, wanasema tumetakaswa kwa toleo ngapi? Moja. Kutakasa ni kutia kitu kando, unakitosha mchafu, unakitia fasi ya mzuri. Ile ndio kutakasa kitu. Alors tunaamini kwamba wakati Yesu alikufa, ile siku Yesu akatutia kando. Alors sasa nakuletea evanjili, wanakuambia ndugu Eloi, ulitakaswa. Ukasema mbona ningali na makosa? Anasema ndio, yenye nakuacha ndani ya makosa, hauyaamini ile kazi yenye ilifanyikaka yulu yako. Usema manake nikiamini na ninatakaswa, amini na dezo aujourd'hui Mungu anakuita mtakatifu. Kisha Eloi anasema ninaamini. Kisha sasa wanamwambia Jean 1 verset 18, anasema kitu yenye tunajua mwenye amezaliwa mara ya pili hafanyi nini? Hatendi dhambi. Lakini ule mwenye ameamini anajilinda mwenyewe ili maovu isifanye nini? Isimguse. Donc wewe ndio utajilinda. Kuko makosa, kuko andiko moya Muhebreo nayo kila mara naletaka mafujo meditation. Nasema mkimbie maovu nayoambatana nasi upesi. Sasa mtu mmoja akauliza, maana yuko makosa yenyewe yanapata Wakristo upesi. Ile andiko tusikuwe nisoma huko. Ile andiko iko na uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu ndiye alisema makosa yenye yanaambatana na shio upesi tufanye nini? Kuko makosa yenye sasa unaamini. Niwaambie sasa unashimamaka kukiti ya kuamini, sasa uliambiwa maneno ya Mungu. Kuko makosa yenye mara moja akili inapata nuru gisi hawezi fanya hawakuisoma hata. Unashimamaka kwenye uliokokea unajua siwezi iba tena. Siwezi sharatika tena. Siwezi abudu sanamu tena. Siwezi tukana tena. Unashimamaka pale na hawakuisema msomo. Mara moja zamiri inakupatia ile liste kwamba hauwezi lewa tena. Hawezi sema uongo tena. Sasa kuko yenye ifo tukufundishe ya kuambatana na utakatifu. Tutakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la waovu. Hata umeokoka, useme mimi nimeshaokoka, hatutakuwa na shida na marafiki yangu. Nasema hapana, usishinde nao, juu atakuenui mu makosa. Sasa huyo anasema tunajua kwamba mwenye amezaliwa mara ya pili hawezi kufanya dhambi, lakini anajilinda mwenyewe. Pale hawakusema hata Roho Mtakatifu anakulinda. Walisema wewe ndio unajilinda ili maovu isifanye nini? Isikuguse. Kisha ile ya Jean ni sehemu yako na ile ya Mwebrania ni sehemu ya Mungu. Sasa viwili vinapopatana pamoja, utakatifu unawezekana. Si kama tuko na Anasema uko nani? Nilikuwa naona vala ingine koti. Akaniambia unafanya kazi gani? Nikamwambia niko pastor. Akasema hata hii koti ni ya bie, haiko ya pastor. Akaniambia hii koti ni ya politician. Akasema na hii ni ya musician. Akasema na hizi ndio za pastor. Akasema na hizi ndio za watu tu. Akanionyesha na za walimu wa masomo. Ati walimu wa masomo bana balaka. Sasa nikashangaa na walimu wa masomo biko na zao. Atukipita na hii njia. Na hapa juzi sasa tulikuwa mtego walituambia tuuze machemises za blush. Niliuza chemise ya blush. As yeye nilipenda mwalimu ananiuzisha akaniuliza, "Uko nani?" Nikasema niko pastor. Akasema uuze hii blush. Ati blush utakuwa na evala wanawaza kama uko mwanafunzi. Ati lakini hii watajua kioko baba. Mimi zote ni blush. Kisha na mimi nikashangaa, nikaangalia zote ni blush, mimi nikakuta hii blush mko ya side sema hii, anasema hii ni ya wanafunzi. Kutaka sema mimi ndio ninachagua. Mimi ndio najua hii koti ni ya barasta, hii ni ya musicien. Hii ukiona Mike Kalambay anavala koti haiko mimi ndio nitaivala. Waimbaji usiwaze kuona kila watu bebiko naimba na wewe wanavala, usiwaze mara hiyo ni waimbaji wenzetu na mimi nitavala hii. Haiko vile. Hivyo kuangalia sikia hii nguo sasa ivala mimi napita nayo barabara. Na niliwaambia hapa siku moja tena nina repete nilisema tena meditation. Huku kwetu mazingira ya hapa kwetu. Unavala kakanga dadiki sisi tunaenda kwa magari za kichupeo. Kakanga dadiki za masisi. Na ushatia kuna kabodi. Lidi, uko na nisikia. Unavala kakanga dadiki, unatia kuna kabodi. Yaani flex na iko nisikia. Kisha unabeba na Biblia, unaenda kwa Biblia. Nina wauliza, unaweza beba Biblia na unavala vile. Mu mazingira yetu ya huku hawezi. Kwa sababu tu akili yako itasema. Na ndio sababu yenyewe nataka watu wa mingi hawabebake tena Biblia. Kwa sababu mbele ya ikamate inaanza ongea naye. Sasa mwenyewe unaenda ongea naye ni nani? Si unabeba Biblia, vala ingine nguo. Vala ingine. Mara hiyo na mama biko hapa, haiko kusema tena biko mbali. Wa mingi nini nafikaka baba na wanavala mapatalo. Mara mnakimbia nyumba na kwenda kuya, anakuwa shetia kikwembe. Unaenda kimbia unaenda toa kikwembe pourquoi? Kwa sababu tu akili yako inakwambia Pastor amefika hapa. Mara unaenda toa kikwembe. Oromia hata si asema niseme umevala mbaya, si asema. Me akili yako sema mazingira yetu. Lakini mwinji zingine ubi mazingira yengine mtu anasimama hapa na anahubiri na pantaloni mwanamke. Kwele juzi nishafuata wahubiri wawili, bibi na bwana biko na hubiri, bibi iko na interprete bwana, mebote na wanavala makiloti. Wote wanavala makiloti, kanisa inayala, biko na hubiri. Sasa nikafuata, nikasema lakini mazingira zinabishana. Nikikwia huko na kilote mnaweza nipokea huko. Kwa sasa haiko nguo. Siko nguo, lakini mazingira yetu nazikataa. Niwaambie na chingine. Mie nina valaka kilote mwangu. Lakini gisi mwangu mnakuwa wageni mingi mingi. Unakuwa sasa kuna wageni wa kutokea Mgrano. Kama tafaa juu akimalizana na sasa valaka kilote. Kwa sababu nini najua huyu mazingira ya kwao. Akiniona mimi pastor nina vala kilote, ataenda kaeleza ati pastor shaka fika. Mara moja siambie. Nina sema hapa sitavala kilote mpaka huyu ataendaka. Juu najua mazingira ya mimi na kia wala kwangu nitakuja na kilote na jana. Ya no, anajua mazingira yenyewe tu kwamba kilote haiko zangu. Sijui kama mko unanielewa. Donc kama hauwezi kuwaza kuvile mtajichafua. Kisha uje unatia kenye hakiko unakitia. Lakini tunaweza kuwa safi. Tunaweza kuwa safi. Wa Timotheo aliandika akasema kuko muhuri yenye imeandikwa kwamba kila mtu anayetaja jina la Yesu achane na nini? Achane na dhambi. Kisha maandiko ya chini nasema katika nyumba munakuwaka vyombo mingi na kila chombo kinatumiwaka selon kazi yake.
Na ninazoea kuambia mama mbele ya pakule anaongeaka lugha yenyewe hatusikieki na sahani. Anaongea naye. Anafika kukabati. Anatoa pla ya udongo. Pla ya udongo unamuuliza, unaenda pakulia nani? Kisha madame anasema nenda pakulia bonde. Mara mwa kule na mwambia bonde atanikonga kumajiwe nena pasu. Ye peke anairudisha kukabati. Anakamata ya plastiki. Naweza muuliza unapakulia nani? Sema yeye bonde. Atakulia wapi? Anaikala hapa kwenye bembola. Akilike tu bembola na yeyuka. Anairudisha. Sana kamata ya metaliki, ayo nasema mimi niko pasi pale. Ya metaliki hayo hata nazitoleka tena sana tasukula wanaitengeneza na Mungu na inarudia. Na mabakuli zenu za metaliki si mnachemsha kama mamboga mama. Au unakamata sahani ya metaliki unaitia kwa makala, mboga ikisha chambuka unakula mbio mbio. Juu mwenyewe atasukula atamaliza kwa ile kutu. Sasa sahani ya udongo unaweza chemsha mboga? Hawezi. Ile lugha yenye unaongeaka na masahani ndio yenye tunaongeaka mu maisha matakatifu. Ninatembea na najua hapa nikiweka hapa na nena yeyuka. Hapa nikifika hapa na nena pasuka. Hapa nikifika hapa ndazitosha hapo. Ndio maana anasema tulitakaswa. Anasema kwa kufa ya Yesu mara moja tukatakaswa. Lakini hata kama tumetakaswa, mie nijilinde. Sitajibeba mchafu na niko naona mimi nishatakaswa, ninaenda tu mwa hii mchafu. Hapana. Hapana. Tunapitaka barabara na tuko nachagua barabara. Nasema hapa kuko matope, ndapita hapa. Hii kiti iko mchafu, nipitize kwa mshwari mbele ni ikae. Ile nuru tunaitwa kukuwa nayo. Sasa inatokana na kujua. Unafanana gisi unajua. Kama unaishi ovyo ovyo inadependa na namna yenyewe unajua. Kama uko na nuru ya habari njema, utaishi mzuri na ubishi itaisha katikati yetu. Inawezekana jina la Kristo tulikalishe katika hii hekalu wala katika nyumba zetu, wakati nuru ile itatuangazia na itatusaidia. Usifanyake kitu. Nilikuwa nasoma, mwalimu mmoja aliniambia usifanyake kitu chenye wakikuuliza ushindwe répondre. Usifanyake kitu chenye wakikukuta Mungu anakifanya kisha ustuke. Asema ufanye kitu cha unajua hapa wakinikuta kwa hivi kwa niko kwanza. Ndio maana ukikuta mimi sasa niko kunyumba mwe watoto wanafanyaka vyenye sijui, na ukinikuta nishawasha television ikuwe film, kama ni film de guerre, juu kuna wasa nafuata film de guerre tu nikifuata, kama umekuta na nini nifuata na utafuata juu mimi najua pourquoi naifuata pengine. Mais ukifuata série yenye mgeni sana ingia mara mwana kamata télécommande mbio mbio, tutoshe kwanza mbio. Sina mimi naweza profiter kwa hiyo. Na mimi nitaona niko naona kama ni matete, na mimi nitaona matete. Kama ni série ya Wahindi, sawa, na mimi nitaona. Maana inakuwa kama ni vyako wewe peke, mimi nisivione hapo. Ndio kenjeka wazungu hapo walishaendelea kutupita, wanatia maekra zingine mshamba. Nasema vyangu vyenye havihusu watoto mshamba. Mesie uko na écran moya, kisha umetia hapo vyote. Vyako vya couple, vyako wewe peke na vya watoto vyote mwele écran moya. Ndio vile nyumba inakuwa pale mbele. Baba sana ingia, mtoshe vyenu, nani anatia vyake. Na mwingine sana ingia, mtoshe vyenu, nani anatia vyake. Sasa watoto wangu walishakajua gisi mimi nikiingia LMTV au MCTV. Ndio nikiingia tu nikikala, oti niko na télécommande, mara mwana anabadilisha, anatia LMTV, ule tu ni wa LMTV. Tuko na sababu ya kujitakasa. Ufanye kitu chenye nafsi yako inatulia ndani yake. Kitatengeneza uhusiano wako na Mungu na hautajiogopaka kwa kitu chochote. Utafanyaka kitu na Mungu anakishuhudia. Kwa sababu tunafanya kila kitu kwa kutukuza Mungu. Kila kitu kwa kutukuza Mungu. Hatutaweza maliza maneno yote, lakini kuna vitu ine vikubwa vikubwa katika mashairi ambayo tumeyasoma wala ambao tutaendelesha kusoma, Yenyewe inaweza kutusaidia kupanga mwenendo wetu. Kitu ya kwanza ni kujua. Unahitaji ujue kwamba umekombolewa. Mwanamke kujua kwamba mulangage ya mama nasikia hata baba ule msika haya zoka kisa shaka olewa. Na unasikia hata na biko naonya wengine. Ukisikia bibi yangu na iko naonya Reja, anamwambia Reja, hauye kisu kwa mama. Ulishakaolewa. Yeye anete leo mamake akiongea naye. Ndio vile utakuwa nafaa na bwanako. Wakati anambia njoo vile utakuwa naishi. Iko nataka mwambie ajikomporte sasa mwenyewe aliolewa. Asijikomporte tena sawa sika mwivi wa mkartie. Wewe ulishaolewa, haupaswi vala tena hivi. Haupaswi ishi tena hivi. Na sisi tunapojua maneno ya Mungu inatusaidia mara moja jinsi gani ya kutembea. Kitu ya pili, tunajihesabu kuwa wafu wa dhambi. Dhambi hazitaisha mudunia. Dhambi za mpya ziko na kuya. Na niliambia bachumba nikasema heri kwa juu hao wameoa homosexuality na haiyatomboka huko. Makosa ya mpya biko naivalisha, biko navalisha makosa nguo ya mpya zitakuya. Zitakuya. Na kama hauangalie mzuri hautaweza jihesabu kama mfu. Lakini ukijihesabu kama mfu, makosa ya mpya itakuya, nuru ya habari njema itakuangazia, hii ni makosa. Si leo ndio tuko nasema homosexuality si inakuwa kama ni ya Mungu. Mimi Paulo alikuwa kashaiandika. Kama Roma chapitre 1 akasema watu wakaacha kazi ya asili ya wanawake, wanaume wakawakiana kama wao kwa wao. Iko Roma chapitre 1. Kisha tukitetemeka mbele hayo leo, Paulo anasema si hivi vilikuwa na wakati yetu. Macho yako sharti ifunguke kuona kenye kinakufaa. Kitu ya tatu tunaitwa kujitoa kwa Mungu na kuweza kutii Mungu. Ni andiko hatukuisoma ya kusema juu ya kutii Mungu. Roma chapitre 6 verset 17 ilisema, tuweze kusoma ile andiko tukimaliza. Roma 6 verset 17 na 18. Nasema mliposikia habari njema mliweza kutii mafundisho. Eske ulishakatii mafundisho? Juu kuokoka tena ni kutii. Romains chapitre 6 verset 17. Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana ninyi mliokuwa watumwa wa dhambi mumetii kwa mioyo yenu namna ya mafundisho mliopewa. Basi mkiwekwa huru toka dhambi, mlikuwa watumwa wa haki. Amina. Anasema tuliposikia habari njema tukatii mafundisho, na yale mafundisho tulipoyatii ikatutosha kukuwa watumwa wa dhambi, mara moja tunakuwa watumwa wa haki. Alors, pour que maneno ya Mungu iwe na uzima ndani yetu siku zote, tunaitwa kutii maneno. Nuru hii inaweza kukuangazia wewe ambaye unajiuliza maulizo mengi na kukosa kama uliokokaka ama hapana. Kitu kikubwa ni kwamba hakuna mwenye atastukiaka na alishaokoka. Kuokoka ni engagement. Mtu anaamua anasema leo mimi napatia Yesu maisha yangu. Gisi hakujistukia na ulishafika hapa, hautastukiaka na ulishakuwa Mkristo. Unaweza stukia na ulishaweza ishi sawa si, lakini na hauokoki. Gisi unashika na watu, unaipenda tabia zao, lakini haupataki asili yao. Haupataki asili. Asili ya popo ni ya popo, haiko ya ndege zingine. Asili ya aigle ni ya aigle, tai iko tu na asili yake. Haiko na wenyewe wanafugaka mandege, wenyewe wanatolaka mayai mpori, wanasemaka ukitwala liyai tu ya tai. Hata kuko kandege kwa hivyo unakitaka kwali kanakuwa tu mapori. Sasa ile kwali unaweza tola mayai yake unazizalisha pamoja na mayai ya kuku kunyumba. Kana kwa malika kunyumba. Lakini kanakuwa kana unasikiliza sauti Ya mama mmoja. Mtu asitoke siku moja na atalisha enda. Kwa sababu hata uikatie kutia yai ya mwali kuitia kwenye makuku haitafanya ile kukua kuku. Hapana. Na wewe usiwaze kuikala humu na sie itakufanya mkretie. Naweza badilisha tabia zako zimoya. Naweza kukupatia na wewe uanze weza kuomba. Naweza kukupatia na wewe uanze weza kutoa sadaka. Inaweza kukufikisha na kubatemu. Inaweza kukufikisha na kuolewa. Lakini haiwezi kufikisha kukuwa mke mtu. Utafanyaka tu zambi kwa sababu uzima wala mbingu ya Mungu haiko ndani mwako. Amen. Tuombe Mungu. Baba Mungu, jina lako litukuzwe, ambayo unatufundisha siku zote, na lengo yako ni ili tuweze kutukuza jina lako duniani. Barikiwe kwa ibada ya leo na kwa kila mmoja ambaye amesikia neno moja toka kwako. Maneno mengine tunaweza shindwa kuyaelewesha, lakini tunaamini Saint Esprit mwenyewe anajua kuongea na kila mmoja kulingana na haja ya roho yake. Shinda pamoja na sisi tukitafakari maneno haya. Mtu mmoja mwenyewe amekuwa na nuru mpya na kuangaziwa. Asante kwa sababu unampa uzima wako. Katika maneno haya ambayo tumeyaeleza, tunaweza kupata engagement mpya na maisha mapya leo. Sema nimeangaziwa mzuri leo, Yesu mimi nakuamini. Kuna kazi Yesu alifanya juu yako, kasamehe makosa yako, na wewe unaitwa kumwamini. Ametangaza kutakaswa kwako, na wewe unaitwa kujilinda. Nani anaweza sema mimi niko hapa nimesikia vizuri, tangu leo ninakamata engagement na kutembea katika upya wa maisha? Naweza weka mkono wako juu mahali unaikala, na tutaweza kuomba pamoja na wewe. Nani anaweza fanya ile engagement? Weka mkono wako juu, tutaomba pamoja na wewe. Sema nimesikia mzuri, ninajiangaje kufuata Yesu na nitatembea katika utakatifu. Kumbe inawezekana, kwa sababu nimejua kuamini kwamba Yesu alikufa kwa nafasi. Nani anaweza weka mkono wake juu? Nitaomba pamoja naye. Na watazama ninyi wote, nasema niko hapa, nimesikia mzuri, nimepata nuru. Sema niko hapa. Baba Mungu, asante kwa sababu unajua maisha yetu. Bariki kila mmoja. Acha maneno haya ikuwe sujet ya meditation yetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu aweze.